Yupo 45%, muda ni 66%. Sehemu kubwa mwanzo kuna alikwama, alafu kuna sehemu zile za slopes, kuna za sehemu za kuwa na mashimo vile visima vya asili ilikuwa kama ilimsimamisha, lakini hiyo haikuwa sababu kubwa, kuna matatizo yalimkuta hapo katikati, then ameresume, sasa hivi anaendelea vizuri. Wiki juzi kati hapo siku mbili greda na excavator yake ilikuwa na matatizo ya mashale ya kifai. Kwa sasa hivi wako kwenye layer ya G15 wanaendelea pale. Kuna sehemu ile ya mashimo kuna mita 300 ambayo ile bado tuliacha kwa sababu yaende magari yapite pale, ili baadaye aje scarify na kubonda upya ili kupunguza ile tatizo lisije katokea tokea. Hii iko kwenye layer G15 na gari nyingine ziko bolo pit zinachukua kifusi kwa ajili ya kumwaga na kuendelea.
Yuko nyuma, alitakiwa awe 60%.
Yeah.
Sasa hivi yuko
Yuko 66% ya muda, yuko 45% sasa hivi.
kwa maana yake yuko nyuma zaidi.
Yuko nyuma ya muda, lakini tumeongea naye
Na project completion time ni lini?
mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 huwa si hawezi kumaliza. Uwezo wake anao kwanza.
So baada ya kuongea naye ameongeza matipa
Uko wapi kwanza mwenyewe? Naye pamoja. Na hii barabara ni barabara ya kimkakati. Sasa hivi ukiangalia hapo barabara pale katikati foleni imekuwa kubwa sana. Na mji wa serikali umeshaanza. Wengine wakitoka na huko hawana sababu kupita katikati ya, maana wana divert huko wanaondoka.
ya hakuna sababu ya kupita katika vijijini.
Hii barabara ni muhimu sana. Kwa sababu mkandarasi kweli hii serious kweli kumaliza hii kazi katika muda.
Maki alitoa commitment pia siku
Sisi wangu mimi ndio maana huwa siku zote napitia nani, sababu na hawa jamaa ukiwaacha tu muda unaharibika.
wanajisahau.
Amelipa advance payment.
Milioni kwa hajalesi sehemu yoyote.
Katika payment yenu mnafanya zile kwa nani contract management, kila mkina nini mnakaa na ile nani.
Yeah.
Maana wakati mwingine utakuta wakati mwingine nalipa tu bila kujua kwamba kuna nini. Endeleaje na kazi?
Sasa
Kazi yako inaendeleaje mpaka sasa?
naendelea vizuri.
Uko asilimia ngapi?
55%.
Ulitakiwa uwe asilimia ngapi?
Sasa hivi nitakiwa niwe 60%.
Sio 66. Sio 66 kwa pamoja.
Kwa muda nitakiwa niwe na 66%.
Sasa mbona uko nyuma sana?
Nipo nyuma, kuna vitu vilitokeza kwa sababu tulianza kipindi cha mvua, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeleta shida kwenye maeneo, baadhi ya maeneo kulikuwa kuna water table. Kwa hiyo tunafanya treatment ili tusiweze kutoka na kitu ambacho kibovu kuanzia chini.
Kwa hiyo hapo uko stage gani hii?
Hapa niko kwenye G7, ndio nakuja chini hiyo hapo.
G7. G15 iko wapi? G7 ina ngapi?
G7
Sentimita ngapi?
G7 thickness. Hii G7 na 15.
15. Na 15?
15.
15 na 15.
10?
15.
Thamani yako iko wapi?
Thamani kwa mchoro nilikuwa bado sijaupata ambapo nani kwenye section hizi hapa.
Mchoro analeta nani?
Mchoro upo nani pale ofisini kwa ajili ya hizo cross section zinazoonyesha thickness za barabara.
Kwa hiyo ya cross section bado hujaipata.
Cross section nimeipata ile ya mwanzo kabisa. Kuna zingine zilikuwa bado zinarekebishwa kwa ajili ya na structure, kwa hiyo ndio bado nilikuwa sijaipata, lakini ile ya mwanzo
Shida yangu kubwa, wewe hatujawahi kuonana.
ndio.
Sawa? Shida yangu kubwa, wakandarasi wengine hamfuati specification kama inavyohitaji katika michoro yetu. Maanake ninapokuambia hivyo nina ushahidi sehemu mbalimbali ninakopita na kuzungumzia ile barabara. Na hasa sehemu tunakopigwa sana ni hapa G15, G7. Kujaza hichi kifusi wengine hawamiti hiyo thickness inayotakiwa. Sehemu ya kujaza thickness milimita 150, mtu anapiga milimita 100. Sehemu kujaza milimita 200, mtu anapiga milimita 150. Milimita 50 ukizidisha kwa nani, manake ni lori nyingi. Kwa hiyo wewe hapa eneo lako ili barabara yako uliokuwa unaitengeneza hapa ni barabara maalum. Kwa maana gani? Eneo hili ni eneo la uwanda wa chini. Endapo usipotimiza vizuri matakwa ya barabara hii, barabara hii itakuwa haitodumu.
Ni kweli.
Barabara hii ni bora barabara zingine zote kule tulikopita kote. Tumepita nani kule? Kikuyu. Kule barabara yake ni sehemu ya jiwe iko juu kidogo. Ukiachia hapa chini nani? Lakini hapa barabara hii yote ndio hapo unafika wapi unaenda?
Swaswa hapa.
Sasa kwenye maji machafu.
Eneo hili eneo ni la bondeni. Kwa hiyo barabara yako isipokizi viwango, hii barabara hatutaweza kuitumia vizuri. Ndani ya mwaka mmoja barabara hii utakuta nini imeharibika. Kwa hiyo niwaombe mainjinia sana. Consultant wetu nani hapa?
Lazima sisi jiji TARURA jiji.
Nani TARURA.
Okay, nini? Hakikisheni hii barabara mnaisimamia kwa karibu zaidi. Acheni biashara ya kukaa maofisini. Sio, umenielewa?
Ndio.
Hakikisheni mnaisimamia wenyewe kwa sababu ninafahamu hii barabara, ndio maana nawaambia hapa. Baada ya mwaka mmoja tutakuja kuulizana tena. Baada ya mwaka mmoja tutakuja kuona sasa hii barabara tena tunaanza kuziba viraka endapo mtashindwa kusimamia vizuri. I know hili eneo sio eneo rafiki. Hii barabara tukifanya mchezo itaharibika haraka. Kwa hiyo ninyi sasa muhakikishe kwamba sio tunakaa ofisini. Baada ya siku mbili siku tatu mnapita mnaangalia kazi ikoje.
Na sisi tunapita kila siku.
Nadhani tutakuwa tumeelewana hapo. Sasa mkandarasi, lini unamaliza hii kazi?
Ni tarehe 16 mwezi wa 8 nitakuwa nikabidhi kazi.
Kwa hiyo utatukabidhi tarehe hiyo?
Ndio.
Haya, kama utatukabidhi tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 8. Mabunda. Iko wapi?
16 mwezi wa
Tarehe 16 mwezi wa 8. Tumekubaliana tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 8. Mie tarehe 30 nitakuacha hizo wiki mbili. Tarehe 30 na DC wangu tunakuja kwa barabara. Umeelewana? Nitakuacha hiyo grace period ya nani? Tarehe 30 nakuja kwa wewe baba. Nikute barabara imekamilika. Sawa bwana? Ah, tumemaliza. Tunaendelea.